Wafanyikazi wa kaunti wenye wako hapa, wafanyikazi wa St. Mary's na administration ya St. Mary's, CHPs wote wenye wako hapa, Fourth Estate wenye wako hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Mirembe, mmefurahi? Na leo kama sijasema leo, kwa majina naitwa Daktari Bernard Wesonga, waziri wa afya Kakamega County. Na leo tuna furaha, tumetembelewa na waziri wetu wa afya kutoka serikali kuu Nairobi. Najua mahali Nairobi iko? Yes. Sasa ametutembelea leo kuangalia vile masuala ya afya inaendelea katika Kakamega County, haswa kwa zile hospitali za kidini kama hii, za kibinafsi na tena za serikali. Tena Madam Susan Nakhumicha ni msichana wetu wa nyumbani. Najua mahali anatoka. Anatoka wapi? Bungoma. We, karibu sana waziri wetu, msichana wetu kutoka Bungoma. Masuala ya afya ni masuala muhimu sana kwa binadamu na kwa nchi yetu, na ndiposa gavana wetu, mnamjua gavana wetu anaitwa nani? Fernandes Barasa. Ametilia mkazo masuala ya afya ya ndiposa amesema kwamba afya ikuwe mstari wa mbele kwa ile six point agenda yake. Na kwa hii masuala ya afya anatilia mkazo kuweka madawa kwa hospitali. Karibu tumeweka madawa karibu milioni 400 kwa hospitali zetu. Tumeweka wafanyikazi, karibu tutaweka wafanyikazi karibu 400 kwa hospitali zetu. Kuweka vifaa equipment yenye inatakana kutibu watu wetu hapa Western. Mbele na hayo, pia amewatambua mpangilio tunaita Universal Healthcare yenye tunaita UHC yenye inapendekezwa na Primary Health Care. Na wale watu ambao wanaendesha Primary Health Care ni wakina nani? CHP. Muko? Muko? Mlipata kits? Mlipata simu? Nataka waziri wa afya asikie hii maneno, na nimemwambia kwamba tutawapatia mafunzo vizuri ndio muendelee kutumia hii vifaa vizuri kutibu watu wetu huko nyumbani. Na bali na hayo, kaunti yetu inajaribu sana kulipa stipends. Najua tumekosea kidogo huko nyuma, hatujalipa hiyo pesa yote, lakini ya national government pia waziri amenihakikisha kwamba ile nusu ambayo ilibaki national government itakuja. Saidi atakuwa anaongea, atamwambia mwenyewe, atamwambia mwenyewe ile nusu, lakini yetu tunajitahidi kulipa yote, okay? Lakini ya national government inakuja, atasema, okay? Yes. Sasa serikali yetu pia juu ya nini ikiendeshwa na Fernandes Barasa imetilia mkazo kwamba nyinyi wana CHP pia muwekwe kwa kitu inaitwa National Health Insurance. Mmeshajiandikisha? Ambia waziri asikie. Mmeshajiandikisha? Yes. Waziri au CHPs wote wataingia kwa mpangilio yetu ya NHIF, wao na familia yao, na hii pesa kaunti ndio italipa. Najua muda inaenda, so sisi kama kaunti hatubagui hospitali ya serikali, serikali ya binafsi.
Na serikali ya kidini tunafanya kazi pamoja. Mkienda huko kwa outreach, tuko na CHP wetu, tuko na wafanyikazi pia wa hii facility. Tukiwa na jambo yoyote tunashirikiana wakati wa madawa, wakati tulikuwa na dysentery hapa tulikuwa tunashirikiana vizuri sana. Wafanyikazi wa serikali na wafanyikazi wa kidini na wa binafsi. Sasa kwa niaba ya wizara yetu na kwa niaba ya governor, sisi tunasema asante sana kutembelea sisi, na tunaomba kwamba maneno ya equipment mess, vile umeniambia, iendelee mbele vizuri, pia tupate manufaa, na maneno ya CHP utaambia wenyewe vile pesa itakuja. Kwa hayo machache nataka.